Mnarudi tena kwenye kalenda ya michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho. Nyinyi kama wana Simba mnatazamaje mchezo huu dhidi ya RS Berkane?
Ni mchezo mgumu, hauwezi kuwa mchezo mwepesi kwa sababu kama unavyojua kundi letu ni kundi ambalo ni gumu sana. Sisi tuna pointi 4, Berkane wana pointi 6 na sisi tuna pointi 4, na kundi letu ni kundi ambalo ni gumu. Tukishinda mechi ya tarehe 13 maanake tunajiweka kwenye nafasi nzuri kwenye kundi letu, na sisi ili tuweze kuweza kuvuka kwenda kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo haitakuwa mechi nyepesi, lakini kama unavyojua Simba kwenye michuano hii ya kimataifa hatuna masiara, tuko serious sana. Kwa hiyo tumejipanga na tunaendelea kujipanga, na kama unavyoona hamasa imeanza ndani ya wiki hii, hamasa imeanza, hamasa ni kubwa, na wanasimba wanajua nini wanataka, wanajua kwa Mkapa ni kwamba tunataka pointi 3, tunataka ushindi pale na hatutaki kupoteza pointi yoyote. Kwa hiyo tunazitaka pointi zote 3. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini na imani kwamba kikosi chetu kitaenda kupambana, tutapata ushindi.
Ni taswira ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu msimu huu, pia naweza kikaendelea mambo yale ambayo misimu kadhaa mmekuwa mkifanya hivyo.
Ya, inaendelea kama nilivyosema kwenye mechi ya mwanzo kabisa, nilisema kwamba kauli mbiu yetu kubwa na ambayo ni hiyo ni common, ipo miaka yote, ni kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kwenye michuano ya kimataifa, hatuna cha kuremba kwa Mkapa. Hiyo kauli mbiu itabaki kuwa hivyo. Kwa hiyo na mechi iliyofuata kama unajua tumeshinda, na mechi hii pia kwa Mkapa hatoki mtu. Kwa hiyo tunaendelea kupambana na tuna imani kwamba tutashinda na tutapata ushindi mzuri, na wanasimba wataendelea kufurahi na kikosi chetu kitaendelea kujiweka kwenye nafasi nzuri ya kuelekea kwenye hatua inayofuata.
Unaonaje mwendelezo wa Simba hivi sasa katika michuano mbalimbali ambayo wanashiriki ligi kuu, FA Cup pamoja na michuano ya shirikisho? Simba hii unaionaje performance yake?
Simba iko vizuri, Simba iko vizuri, Simba iko moto kama unavyojua mzunguko wa pili ndo mzunguko wa Simba. Huu ndo mzunguko wetu sisi. Tumecheza mechi mbili kwenye mzunguko huu na tumepata ushindi mzuri, tumepata magoli 5. Kwa hiyo bado tuko vizuri na tunaendelea kupambana, na kama unavyojua kwamba nafasi ya kutetea ubingwa bado iko wazi kabisa, na bado tunaendelea kupambana kwenda kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo nafasi iko kubwa tena kubwa sana, na Simba tuko moto na tunajua nini tunataka na nini tunatafuta msimu huu.
Ni kama vile Simba michuano ya kimataifa, uwanja wa nyumbani, mnaenda kuzisaka alama zingine tatu. Mashabiki wa Simba unawaambia nini?
Kwanza mashabiki wa Simba wanachopaswa kujua ni kwamba kazi ya shabiki ni kuisapoti timu yake. Kazi ya shabiki ni kila siku yeye kuwa Bennett na timu yake popote pale timu yake inapokuwa, na kwa namna yoyote ile shabiki lazima uisapoti timu yako. Kwa hiyo mimi mashabiki wa Simba naendelea kuambia kwamba wajitokeze kwa wingi. Kwa mfano kwenye hiyo mechi ya tarehe 13 tunapaswa kujitokeza kwa wingi, tunapaswa kuja kwa wingi sana. Tumepewa nafasi ya mashabiki 35,000. Unakosaje kuja kwa Mkapa? Unakosaje kuja kuiangalia timu yako? Unakosaje kuja kuisapoti timu yako iweze kupata ushindi? Na kama tunavyofahamu kwamba shabiki ndo mchezaji namba 12. Sisi ndo tunaweza kuchagiza, sisi ndo tunaweza kutoa hamasa pale wachezaji wetu wanapopambana uwanjani, tukawatia nguvu na ari ya kupambana. Kwa hiyo mashabiki wa Simba anachotaka kuambia mimi, waje kwa wingi, waje tupambane, waje tuisapoti timu yetu. Sisi ndo Simba, Simba ni ya kwetu sisi mashabiki, na always kwenye matokeo mabaya anayeumia ni shabiki. Kwa hiyo ili usiumie, njoo tuisapoti timu yetu, tuwatie nguvu wale ambao wanaipambania klabu yetu.
Wachezaji ambao sasa hivi wanaonekana kuwa na kasi sana katika kuipambania Simba, Pape Ousmane Sakho pamoja na Peter Banda. Mechi kadhaa zilizopita ni kama wanarudi sasa kwenye rhythm yao ambayo walikuwa wanategemewa kuifanya kwa msimu huu. Unaonaje kwa upande wako performance yao?
Wana performance yao iko vizuri. Kwanza sio Sakho na Banda peke yao, ni timu nzima ya Simba sasa hivi iko vizuri. Timu inapambana, inacheza kitimu. Wale hawezi kuwa bora bila kuwa na wenzao. Wanaonekana bora kwa sababu wanashirikiana, kwa sababu ya teamwork. Timu yetu nzima, timu yote iko vizuri na inapambana. Wachezaji wote wako vizuri, wanapambana, na kila mchezaji anapopata nafasi anaitumia vizuri. Kwa upande wao ni kweli wako vizuri, wako moto, na sisi tunashukuru kwamba tunaona mwanzoni watu walianza kuwabeza, walisema Sakho, oh Banda sijui nini, lakini sasa hivi tunaona wameanza kuclick, wamezoeana na timu, mfumo unakaa vizuri wa mwalimu, kwa hiyo timu iko vizuri. Kwa hiyo timu inapambana na inapambana vizuri sana. Kwa hiyo wako vizuri na sisi tunaendelea kuwapa support na tunaona kila siku wanachokifanya uwanjani na wanaendelea kuimprove game after game, na imani tena kwenye mchuano hii ya kimataifa, kwenye mechi inayofuata watacheza vizuri na watatuletea ushindi, na imani wana Simba tutafurahi. Kibu Denis, mapafu ya mbwa, Kurejea kwake ni furaha kwetu sisi. Ni mchezaji ambaye ni wachezaji ambao ni tegemeo kwenye klabu yetu kwa sababu wamesajiliwa na Simba, wako pale kwa sababu ya kuja kuipigania nembo ya klabu yetu. Kwa hiyo sisi tunafurahi kama mashabiki wao kurejea uwanjani. Sio hao tu, na tunaombea na wengine ambao bado wako kwenye majeraha waendelee kurudi. Mugalu naye karudi. Tumeona Mkude kwenye michuano hii ya kimataifa alivyoenda Niger kidogo aliugua na nini, lakini kwenye mechi ya juzi tumeona yuko bench. Kwa hiyo tunaona wachezaji wote wanarejea. Tunawaombea wale wengine ambao kidogo hawako vizuri waweze kurejea na wao. Kapombe amepewa mapumziko na tuna imani kwamba anarejea. Na beki wetu beki Kisiki jamaa anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo na yeye tunamwombea vizuri Inonga na yeye aweze kurejea vizuri. Kwa hiyo na imani kwamba kwenye mchezo unaokuja watakuwepo na wataiwakilisha bendera ya Tanzania na bendera ya Simba vizuri. Kama unavyojua kwamba kuelekea game ya tarehe 13 kuna wimbo wetu wa hamasa. Nafikiri isibakie kwenda kwa game ya tarehe 13 tu. Nafikiri huo wimbo ambao utakuwa ni wimbo wa hamasa kwa wana Simba wote, kwa michuano yote na kwa mechi zote. Nachotaka kusema msemaji wetu, afisa habari wetu alizungumza akasema kutakuwa na ule wimbo ambao unasema nasikia kelele huko wanalia, kwani vipi mnyama amefanya yake, Mkude viki mnyama amefanya yake. Kwa hiyo huo utakuwa wimbo wetu wa hamasa kwa sikio na tutahamasisha watu na nafikiri kwamba Simba itakuwa mfano wa timu kama timu za Ulaya, of course timu za Afrika kama Ahali, na kama ulivyoona juzi tulivyocheza na Berkane, kama ulivyoona wale Waarabu walivyokuwa wanashangilia kwa pamoja uwanjani. Nafikiri na sisi tunataka hamasa kama ile, mashabiki tushangilie, mashabiki tushangilie mwanzo mwisho. Game inapoanza, tukimaliza pale fresh kabisa, hiyo ni hamasa tu.
Upo tayari kuimba dakika 90 zote?
Naimba kwa Simba yangu. Kama naweza kusafiri na timu popote Tanzania, naenda kusupport timu yangu, nashindwa nini kuimba dakika 90? Naimba napiga kelele mpaka sauti itaniishia kwa sababu ya Simba. So naweza kufanya chochote na naweza kusupport timu yangu kwa hali yoyote ile. Kwa hiyo hiyo ni hamasa, na tarehe 13 Berkane kwa Mkapa hatoki.
Utaweza? Kwa maana Tanzania tushazoea kushangilia kwa matukio.
Nafikiri tujifunze, taratibu tunajifunza. Kuna mambo ambayo hayakuwepo kwenye ligi yetu au hayakuwepo kwenye timu zetu, lakini Simba always anaonesha njia. Wanaonesha njia. Kuna zamani tulikuwa hata mkikaa ile lawama zinakuwa nyingi, kwa mfano timu ikifanya vibaya lawama mitandaoni na kitu gani kulaumu wachezaji, lakini nowadays kidogo afadhali unaona watu wanatetea wachezaji wetu, wanaitetea klabu yetu. Kwa hiyo mimi nachotaka kusema wana Simba, kwani vipi mnyama amefanya yake kwa Mkapa?
Hebu mwimbo tuimbie, tupe vitu bwana sister.
Kelele huko analia, kwani vipi mnyama amefanya yake? Sakho vipi mnyama amefanya yake? Banda vipi mnyama amefanya yake? Kwa hiyo tutafanya mambo makubwa wonders. Njoeni kwa Mkapa wana mashabiki 35,000 wameruhusiwa kuingia uwanjani.
Mtafanya yenu ya Berkane.
Kwa hiyo wana Simba njooni kwa Mkapa, burudani ya safarini, burudani ya tofauti. Tunakuja kivingine. Tuna afisa habari mpya, tuna afisa habari ambaye ana maono, anajua nini Simba inataka, anajua nini mashabiki wanataka. Kwa hiyo ametuandalia burudani ya kutosha. Kwa hiyo wana Simba njooni kwa Mkapa, huo ndio wimbo wetu wa hamasa. Yaani kila mtu popote pale, wewe kila siku ukiamka asubuhi, jioni, kulala, huo ndio wimbo wetu tuimbe wa hamasa. Kwa hiyo kila mtu awe nao akilini mwake. Uwanja mzima dakika 90, hatushangilii kwa matukio, tunashangilia mwanzo mwisho kuipa support timu yetu.
Mnyama anafanya yake.
Mnyama anafanya yake, kwani vipi?
Yako.
We, anaua.